Malumbano ndani ya muungano wa Azimio yanazidi kutokota huku pande mbili zikitoa msimamo tofauti kuhusu mazungumzo kati ya serikali na upinzani. Upande wa Jeremiah Kioni na Martha Karua Jumapili walizidi kuonyesha kutoridhika na mazungumzo ya Bomas, ambapo Karua alitofautiana na aliyekuwa msemaji wa Azimio wakili Makau Mutua, ambaye kupitia mtandao wake wa kijamii wa X maarufu kama Twitter alimtaka Kioni kujiuzulu kutoka kwa kamati ya mazungumzo kama kiongozi wa timu ya kiufundi kwenye mazungumzo ya Bomas. Makau Mutua anamkashifu Kioni kwa kushikilia nafasi ya uongozi kwa kamati hiyo licha ya kushikilia kuwa mazungumzo hayo ni ya kupoteza muda, kwani hana imani nayo. Lakini kinara wa Kenya Martha Karua alimtetea katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na kudai kuwa kauli ya Mutua ni ya kibinafsi, huku akithibitisha kwamba hawatakubali kuzimwa kutoa maoni yao. Karua anasema kuwa imani yao ya kuwa mazungumzo hayo hayatatoa matokeo yoyote inaashiriwa na ukweli kuwa muda wa siku 60 unaendelea kupungua na mazungumzo bado hayajang'oa nanga. Kamati ina takriban mwezi mmoja pekee kusitisha shughuli zao na kuwasilisha ripoti yao kwenye mabunge yote mawili. Hata hivyo, kamati inaweza kuamua kuongeza muda ikiwa wataona inafaa kwa mujibu wa makubaliano yaliyotiwa sahihi na pande zote mbili za kisiasa.
Kwa hivyo tujipange.
Shughuli za kamati hiyo pia zinasababisha tumbo joto nchini kutokana na baadhi ya maoni yaliyowasilishwa mbele yao, ikiwemo yale yaliyotolewa na seneta wa Nandi Samson Cherargei anayetaka muda wa kuhudumu kwa rais uongeze hadi miaka 7 kwa muhula mmoja.
Nataka kuambia Cherargei, Senator Cherargei leo, Senator wa Nandi, hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president, ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau. Sahau, haitawezekana. Moi alijaribu hiyo maneno, tukakimbizana na yeye, tukafukuzana na yeye. Bungoma hii is a historical county. Hapa mahali ndio mambo inaanza kabisa kuchemuka. Na vile naangalia raia inaanza kuchemuka. Watu wanaumia, wao wanasema Ruto aendelee kuongeza wa extend term limit kutoka miaka 5 ifike 7. Wananchi mnakubali hiyo?
Anybody who will vote kwa hiyo kitu eti serikali iongezwe ikuwe miaka 7, huyo mtu aende nyumbani na hatutaki kumwona tena.
Wako na nia ya kuintroduce mswada kwa bunge ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms, akae mpaka maisha yake yote. Hiyo maneno yote tunajua na sisi hatutakubali. Hapo wakienda hapo ndio tutawachania njia.
Kamati hiyo itarejelea vikao vyake Jumatatu, ambapo tume ya utumishi wa umma itawasilisha maoni yao. Shirikisho la waajiri nchini na kamati ya uhusiano wa kisiasa watafika mbele ya kamati hiyo, ambapo masuala ya kuhitilafiana na vyama vya kisiasa yataangaziwa. Chama cha wataalamu cha Trans Nzoia Sabaot, sekta ya kibinafsi NCPWD na Baraza la Vijana Kitaifa watatoa maoni mbele ya kamati hiyo. Kikao cha mchana kitakuwa na Baraza la Dini nchini, Shirika la Wanasheria nchini na Shirika la Wanasheria Wanawake nchini FIDA. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.